Kwa majina anaitwa Francis Mbise, diwani kata ya Muriet. Tuko kwa mtaa wa Muriet kwa Balozi Josefu, tuko kwa ndugu yetu hapa Mboya ambaye alipata changamoto leo saa 12 na madakika kwenye eneo wanaloliita Mchengomani au barabara Transformer ambaye inaenda shule ya msingi Kisimani. Ni kweli asubuhi alipata changamoto kubwa kwa ajili ya kuvamiwa na Tatu Mzuka na mwisho baadaye na kumkatakata, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu yupo hai, ameenda hospitalini na anaendelea na matibabu, na hata sasa hivi tunavyokaa hapa anaenda narudi NSK kwa ajili ya kupata majibu sahihi, lakini amepata matibabu ya asubuhi yale, tumia drip za maji, ameshonwa kama unavyoona kichwa yake na huko usoni alishambuliwa sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kumpa pole, lakini pia nikatembelea eneo hilo la tukio ambalo limekuwa ni hatarishi sana, sababu kuna shamba kubwa liko pale la Michengoma. Wamekuwa vibaka wanakuja wanajificha, hata kama ni mchana wanajificha pale, wanakuwepo pale, wakipita mtoto nani anaweza wakamfanyia kitu ambaye sio kizuri. Lakini namshukuru Mungu, na baadaye tumekutana na yule mwenye shamba pale, tukaongea kwamba ni nini kifanyike pale, namna ya kuweka ulinzi pale, na tumeungana kwamba ile mchengoma ile ataproni ataikata size ambayo inaonekana huko mbele hata ndani ya shamba, lakini pia mtu anavyotoka mbali aweze kumuona mtu anatoka mbali. Kwa hiyo kwa sababu kilichotokea pale, huyu amekuja kwa maki wako karibu, amejificha pembeni ya mchengoma na baadaye wanakumruka na kumshambulia na kumuumiza. Lakini kwa leo tumekutana, tumeweka mikakati ya kufanya kuhakikisha kwamba ile mchengoma inaenda kuinua vizuri na ibaki, kwa sababu upande wa chini kuna fence ya haya na upande wa juu ndio hiyo mchongoma iko, na tumekubaliana kwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu naye ni mdau, ameweza kuona kuna haja ya kuweza kutusaidiane namna ya kuweka ulinzi. Tumeweza kufanikiwa kupata paneli mbili na ile mkonga wake ya thamani ya dhamana ya milioni 4 kuweka pale, yani upande kidogo tunaenda hatua kidogo tunaweka mkonga pale na taa na baadaye tunaweka na kamera pale, ili basi inavyotokea basi hata mtu amefanya uhalifu tunaweza kumgundua kabisa aliyefanya uhalifu ni fulani, kwa sababu tayari inaonekana kwenye kamera. Kwa hiyo pate tulaweka na bado tutaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba pale panakuwepo na ulinzi wa hatari. Tutaweka ulinzi wa kiteknolojia, lakini pia tutaweka na ulinzi wa wananchi wenyewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kumpa pole na nimpe tu pole, Mungu akutie nguvu. Ni changamoto, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu unaenda kupona tu, lakini na sisi kama serikali tuhakikisha kwamba tunaweka nguvu ya kutosha. Na kesho tutakuwa na kikao cha wazazi na wananchi pale, tuhakikishe kwamba wananchi wanatoka kwa wingi, na nimeomba ofisi ya mstahiki meya wafike pale waone changamoto ya jiji la Arusha, kwamba sio mjini kati tu, hata na huku kuna changamoto na wananchi wengi wako huko ambaye tayari makazi ya huyu kaka anafanya kazi pale Samunge. Kwa hiyo wakazi wengi wa Muriet wanatoka huku asubuhi saa 11, 12 kwenda kutafuta riziki ya familia kule Samunge. Kwa hiyo masaa yote wanakuwa mjini, lakini malazi yao ni huku, hapo ndio nyumbani. Kwa hiyo kesho tutakuwa na mstahiki meya, tutakuwa na naibu meya na madiwani baadhi kuja kuona changamoto hizi ambaye inatuletea changamoto katika eneo hili.
Jina langu naitwa Karoli Clemence Mboya. Ni mfanyabiashara wa soko la Samunge. Kilichonikumba leo asubuhi ya saa 12 kuelekea majira ya saa 1 nimevamiwa na vijana wawili wa Toyo na kuanza kunishambulia na mapanga. Lakini pia namshukuru ndugu balozi wa mtaa ameweza kuniharakisha mapema nikapata matibabu katika hospitali ya Ngusero Mission. Na kwa sasa naona kama naendelea kukaa vizuri.
Muda huo ulikuwa unatokea wapi na
Okay, nilikuwa natokea nyumbani majira hayo kuelekea kwenye usafiri kwa ajili ya kufika mjini Samunge.
Walikuwa wamevaaje? Walikuwa wanaonekanaje au na walikuwa wamejificha?
Hawa kwa mbali niliwaona wako wawili kwa mbali. Kwa haraka tena nikaona kama amepanda toyo, wakaanza kunifesi. Sasa mimi naapisha apite, lakini wakanifesi na kuanza kunishambulia.
Ukafanyaje? Nani alikusaidia?
Hamna msaada wote nilopata pale.
Bali nilijitahidi kujitetea kuomba msamaha kwamba wachukue kilichopo waniache, lakini walijaribu kuni nani na kisu. Nikazuia na mikono, ndo maana mikono hii imeraruka raruka hii. Lakini baadaye kuna mwingine naye alikuwa anapanga kanikata la nyuma nikaanguka.
Kwa hiyo wakaondoka baada ya kudondoka.
Baada ya kudondoka wakanisachi, wakachukua simu, wakachukua fedha, wakaondoka.
Sisi tulipata taarifa kwanza mwenzetu ameumia, kwa hiyo tubidi tukimbie mpaka hapa, kufika tukakuta tayari wameshamkimbiza hospitali, ndio tubidi tuwafuate sasa hospitali.
Zote hali ya mtaa ikoje?
Kwa hali hii sio shwari, wamama wanakabwa, wananyang'anywa pochi, mtoto anawekewa kisu kichwani kwa ajili ya ukatwe ili utoe kile ulichonacho, unakitoa ili mtoto wako awe salama. Sasa hivi vitu mpaka lini? Sisi tulipata taarifa kwanza mwenzetu ameumia, kwa hiyo tubidi tukimbie mpaka hapa, kufika tukakuta tayari wameshamkimbiza hospitali, ndio tubidi tuwafuate sasa hospitali.
Zote hali ya mtaa ikoje?
Kwa hali hii sio shwari, wamama wanakabwa, wananyang'anywa pochi, mtoto anawekewa kisu kichwani kwa ajili ya ukatwe ili utoe kile ulichonacho, unakitoa ili mtoto wako awe salama. Sasa hivi vitu mpaka lini? Ukabwaji huu sio wa leo tu, umekithiri. Sasa hivi ikifika saa 12 huwezi kupita huku, inabidi ubadilishe njia. Hata ukitoka sokoni inabidi ubadilishe njia, upite njia nyingine kabisa na sio hii tena. Sasa na watoto wetu je, watakuwaje salama wanaoenda shuleni asubuhi? Utampeleka unamsindikiza, utaumizwa mtoto, utaumizwa mama au utaumizwa baba. Waume wanauawa, watoto wetu wanaumizwa na mama pia wanaumizwa.
Naitwa Dominic Sengei Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muriet. Hapa tumekuja kumuona ndugu yetu aliyepata majeraha ya kuumizwa na tatu mzuka leo asubuhi kwenye muda majira saa 12. Nimepigiwa simu na balozi asubuhi hiyo ya saa 1, niambia kwamba kuna mtu amekutana na janga la tatu mzuka, wamemjeruhi, amemchukua tayari akampeleka hospitalini pale, hospitali ile ya kanisa la Katoliki Sombetini. Baada ya kufika hapo kweli nikamkuta huyu ndugu, hali yake ilikuwa ni mbaya, alijeruhiwa maeneo ya shingoni na pamoja na maeneo ya mikononi na pua. Kwa kweli hiyo hali sijafurahi. Hawa tatu mzuka wamezidi sana kwa kipindi hiki. Kwa sasa mwenyekiti wa mtaa mimi kwa kesho nimeshaitisha mkutano wa mtaa, Jumamosi tutafanya, na tayari ilikuwa tu nimepanga kwa ajili ya kuendeleza usafi ndani ya mtaa wangu wa Muriet na swala la ulinzi na usalama pia tutaizungumzia kwa kesho ili tupate namna gani ya kuweka ulinzi, kwa sababu hawa tatu mzuka wamekuwa ni tishio ndani ya mtaa wangu wa Muriet, na si hapa maeneo ya barabara ile ya Michongomani au transformer Kisimani. Ukivuka maeneo ya bypass pale darajani, darajani pale ni tatizo. Hata juzi kuna wamama wa mtaa huu kwa Pateli walitoka kwenye muda saa 11 wakaenda wakiwa na wai sokoni, wamekutana na hawa hawatatumzuka, akambana mama moja anaitwa Mama Tina na mwenzake, wakawasachi wakawaiba kitu kama 50,000.
Naitwa Janeti Daudi Masawe aliyepata matatizo ni mume wangu. Asubuhi aliamka vizuri, akajiandaa, akaondoka, akaniaga, akaniambia naenda kazini, nikamwambia bye, kazi njema. Ilikuwa saa 12. Ilivyofika saa 12 labda na robo, akawa amerudi, anaita huko nje, mama Vivi, mama Vivi. Nikatoka. Kutoka ndo nikakuta ameloana damu kila mahali. Kwa hiyo nikafanya kumbadilisha nguo na kuanza kugongea majirani kwa ajili ya kupata msaada. Katika kupata msaada nikawa tukasema twende hivyo hivyo huko barabarani toe tutakayoipata ndo tutaomba msaada ili apelekwe hospitali. Ndo kufika tukakutana na balozi. Balozi alikuwa ametoka maeneo ya nani, alikuwa sijui ametoka wapi, ndo tukamuomba akatupeleka hospitali.